Kwa jina naitwa Ashraf Msagati, meneja miradi wa kampuni ya KC Land Development Plan, kampuni ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya utoaji wa elimu katika masuala ya ardhi, miundombinu na masuala ya maendeleo. Tunapozungumzia ardhi, tunazungumzia masuala mazima ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba mwanadamu hawezi kupata maisha bora kama hatakuwa na masuala mazima ya makazi bora. Tukirudi nyuma kidogo katika kauli ya Mwalimu Nyerere, alisema ili uweze kupata mafanikio mwanadamu unahitaji vitu vikubwa vitatu. Kwanza unatakiwa upate ardhi, lakini pia siasa safi, lakini pia watu. Ardhi, siasa safi na watu. Sasa kwa nini hivi vitu vina mahusiano makubwa? Ni kuhakikisha kwamba mwanadamu aweze kuishi maisha yaliyokuwa salama, ni lazima kabisa apate elimu ya kutosha ya kumwezesha kujua namna gani anaweza kuishi katika maeneo bora na salama. Sasa sisi kama KC, wadau wa masuala ya ardhi, tuna vitengo vyetu maalum vya kutoa elimu kwa wananchi, kwanza kabisa kujua ni sehemu gani ni bora kwa wao kuishi, kwa sababu tunapozungumzia miundombinu tunajua kabisa madhara ambayo yanatokana na kuwa na miundombinu ambayo haifai. Tumetenga kitengo cha kutoa elimu kuhakikisha kwamba wananchi kwanza wanaelewa sehemu sahihi kwa ajili ya makazi au sehemu sahihi kwa ajili ya biashara na pia sehemu sahihi kwa ajili ya shughuli za viwanda. Wakishatambua hilo, basi tayari wao kupitia kampuni yetu tunashirikiana na kuelekeza njia gani za kufuata ili kuweza kufanikiwa katika kuyaendea yale ambayo wanayahitaji. Pia sisi kama kampuni ya KC tunashirikiana na serikali kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya taifa. Kwa maana kwamba ili tuweze kuandaa mazingira mazuri kwa wananchi wetu, baada ya kutoa elimu za kutosha, pia tunatafuta maeneo ambayo tunaamini maeneo haya ni salama kwa ajili ya shughuli mbalimbali tulizozikusudia, aidha za makazi au biashara au viwanda. Kwa hiyo kuna wataalamu maalumu wanaofanya survey kupita maeneo ambayo tayari tunajua haya ni maeneo yanayofaa kwa kupitia ngazi ya kijiji, kupitia ngazi ya halmashauri na kupitia ngazi ya taifa. Kwa maana hiyo basi, ili kumfanya mtu awe tayari tunashirikiana naye, tumemwekea mfumo ambao ataweza kupata kwanza elimu, pia ataweza kumuonesha kwamba hapa ulipofika ni sehemu sahihi na salama kwa ajili ya shughuli zako aidha za makazi au biashara au na vitu vingine. Kwa kupitia wataalamu hao wakishirikiana na wataalamu wa halmashauri na maeneo husika mpaka wizarani. Kwa maana hiyo basi, tunachokifanya sisi tukiangalia nchi yetu, unapozungumzia sasa hivi hasa kipindi hiki cha mvua, kuna masuala mengi sana yanajitokeza yanayoleta madhara kwa wananchi kutokana na mafuriko mbalimbali ambayo mnayaona maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano nikizungumzia jiji la Dar es Salaam. Sasa hivi jiji la Dar es Salaam takriban wakazi waliopo ni milioni 7 labda na ushei. Lakini angalia miundombinu hii iliwekwa kwa ajili ya watu labda milioni 1 au milioni 1.5 miaka ya 60 na 70. Lakini sasa hivi tayari kuna wakazi zaidi ya milioni 7. Sasa ni wajibu wetu sisi tukishirikiana na serikali kuangalia kwamba nini kinachotakiwa kufanya ili kwenda sambamba na mazingira halisi yaliyopo sasa. Kwa maana hiyo basi, unapoamua kuboresha miundombinu hii iliyopo sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam, ni lazima kuna baadhi ya maeneo yatahitaji gharama, kuna baadhi ya maeneo pia yatahitaji baadhi ya watu wasogee au waondoke ili kurahisisha ule uboreshaji wa eneo hilo kwa ajili ya makazi salama kwa wale ambao wataendelea kubaki. Kuna masuala ya barabara, kuna masuala ya mitaro ya maji kupitisha maji kupeleka sehemu zinazohusika. Ukiangalia makazi yalivyo katika jiji la Dar es Salaam utagundua kwamba kuna sehemu nyingi sana zimekaa kiholela. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali katika sekta binafsi kuendelea kuangalia njia bora sasa ya kubadilisha hii hali ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu inayoendelea kuleta madhara kila siku. Vilio vimekuwa haviishi, kila kipindi cha mvua tuna vilio mbalimbali vinajitokeza kutokana na watu ambao wanaishi maeneo ambayo sio salama. Sasa wajibu wa serikali tukishirikiana na sisi wadau Ni kuona sasa tunatumia namna gani ya kuondoa hii hali isiwe ni hali endelevu ya malalamiko ya kila siku. Ni lazima baadhi ya maeneo kuna watu wataumia kwa sababu ya kuondoa hali hiyo. Kwa lazima baadhi ya watu wahamishwe ili sehemu hizo ambazo pengine zilikuwa hazina miundo mizuri ya barabara, basi barabara iweze kupatikana. Pengine kulikuwa hakuna drainage za maji, basi mitaro ya maji iweze kupitishwa ili iwe inapita sehemu ambazo zinahusika. Tunazungumzia masuala ya mafanikio na masuala ya maendeleo ya mwanadamu, ni lazima kumtengenezea mazingira ya kumuelewesha kwamba hapa ni sehemu sahihi wewe kuishi, kwa sababu gani hapa sio sehemu sahihi ya kuishi. Tumekuwa na desturi sisi wa Tanzania na katika kiwango cha kujiamulia mambo kiholela. Ukiangalia watu wengi sana wanakwenda kutafuta viwanja au maeneo ya kuishi kwa kushirikiana na watu ambao hawako kwenye taaluma hizo za masuala ya elimu ya ardhi. Kwa kufanya ni kuondoa yale mazoea. Kuondoa mazoea kwa maana kwamba mtu unapotakiwa kufanya jambo basi ni lazima utafute wadau au utafute wasimamizi wa lile jambo wakupe elimu kwanza. Kule kuishi kwa mazoea ni kule kujiamulia tu, mimi nahitaji kiwanja, basi ni nini ninatakiwa kufanya ili nipate kiwanja kwa ajili ya labda makazi. Unakuta asilimia kubwa ya Tanzania tunatumia watu ambao sio sahihi. Sisemi lugha mbaya kuwaita sio sahihi, lakini nazungumzia hivi kuwatumia hata madalali ambao wanakupeleka sehemu ukatafutiwe kiwanja kwa kupimiwa miguu 20 kwa 20 au 30 kwa 20, vitu kama hivyo, lakini watu wale hawazingatii madhara gani ambayo yatatokea baadaye pale wanapokupeleka katika maeneo hayo. Nikizungumzia kwetu sisi kama KC Land Development Plan, tunahakikisha kwamba kabla ya kuandaa mradi tunapitia ngazi zote za kitaalamu. Kuna watu wa master plan wanaangalia maeneo haya yana ubora kiasi gani, ni maeneo ambayo ni mkondo wa maji, ni maeneo ambayo yana madhara gani mvua zinaponyesha, yanaweza kuwafanya watu waishi katika vipindi vyote, kiwe ni kipindi cha kiangazi, kiwe ni kipindi cha nyakati za mvua. Lakini maeneo tunayoyanunua huko mtaani ni maeneo ambayo ni ya kienyeji sana. Huwezi kujua eneo unaloishi lilikuwa limepangwa kwa ajili ya shughuli gani baadaye. Na hii yote inatokana na kwamba tunaishi kwa mazoea. Lakini tukifuata utaratibu, tukifuata maelekezo ya wataalamu, tukifuata maelekezo ya wasimamizi, nikimaanisha serikali zetu za mitaa, serikali za vijiji, mpaka halmashauri, kuna wataalamu wamewekwa maalum kwa ajili ya kutoa elimu za namna hii. Watu wanaohitaji viwanja, watu wanaohitaji makazi, waende sehemu gani, ofisi gani uende, ofisi ya wilaya. Kuna wataalamu wa ardhi pale ofisi ya wilaya. Kama unafika unaelezwa eneo unalotaka kuishi ni eneo gani, eneo unalotaka kununua wewe limetengwa kwa ajili gani. Lakini tumekuwa tukiishi kwa mazoea, kufuata watu ambao si watu maalum wenye sifa za kukufanya wewe upate eneo sahihi. Lakini utakaposikiliza maelezo ya wataalamu kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa kama hivi tunavyoona kwa baadhi ya taasisi zetu hizi za habari ambazo zinajitahidi sana kutembelea maeneo ya wahusika ili kuwapa elimu wananchi wajue ni sehemu gani zinatakiwa kufanya kwa kipindi gani na kwa maudhui gani. Kwa hiyo unapozungumzia masuala ya ardhi, uhakikishe kwamba unazungumzia masuala ya maisha yako. Kwa maana unapotaka kujenga, unajenga kwa ajili ya maisha yako ya kudumu. Kwa hiyo ni lazima swala la kuhakikisha miundombinu iliyopo maeneo unayotaka kujenga ikoje, ni sahihi kuishi wakati wote, sio miundombinu ambayo inakuwezesha kuishi baadhi ya vipindi na baadhi ya vipindi inabidi uhame. Swala hili linapaswa kila mwananchi, kila Mtanzania alielewe. Usifanye maamuzi yako ya kutaka kujenga sehemu ambayo huna uhakika nayo. Na sehemu sahihi za kupata elimu hizo zipo, ofisi zipo za serikali, lakini ofisi pia za wadau kama sisi, taasisi ambazo tunashirikiana na serikali zipo. Tunashukuru serikali ya awamu ya tano imekuwa ikijitahidi kutanua wigo katika baadhi ya mambo ili kuwashirikisha hata wadau wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali kuendelea kutoa elimu, kuendelea kuwasaidia wananchi katika masuala mazima yanayohusiana na ardhi. Huko nyuma shughuli kama hizi zilikuwa zinafanywa na serikali na kupitia halmashauri zake, lakini kupitia sheria namba 12 ya mwaka 2002 serikali iliamua kutanua wigo basi kuyaruhusu na mataasisi na makampuni binafsi kusaidia kuboresha maendeleo yanayohusiana na ardhi.
Kwa maana ya kwamba kupima viwanja na kuuza viwanja, lakini kwa utaratibu ambao umewekwa na serikali. Sasa basi, ninachotaka kusema ili kuwasaidia wananchi na Watanzania wote kwa ujumla, ni lazima tujiulize kabla ya kufanya maamuzi kuhusiana na masuala mazima ya ardhi, ili kuepukana sasa na miundombinu mibovu ambayo imekuwa ikijitokeza hasa kipindi cha mvua, watu wanaishi mabondeni, wanaendelea kupata madhara na sehemu zingine. Tunachotakiwa kufanya kabla ya kufanya maamuzi ya wapi twende tukaishi, wapi twende tukanunue viwanja, basi tushirikiane na taasisi zinazohusika kutuelimisha ili kutupeleka katika maeneo hayo. Ujenzi holela utaendelea kutupa madhara kila siku, na pia kuna wataalamu wanaohusiana na masuala ya ujenzi. Unapotaka kujenga, angalia eneo lako pia likoje. Eneo hilo linafaa kujenga kwa, kuna maeneo ambayo yana miinuko, kuna maeneo ambayo yako tambarare. Pia kuna elimu zinazohusiana na namna ya kujenga nyumba katika sehemu la mwinuko na namna ya kujenga nyumba sehemu ambayo ni tambarare. Hivi vyote vipo katika utaratibu na wataalamu wapo. Tusiwe tunafanya maamuzi bila kuwashirikisha wataalamu ili kuepukana na madhara mbalimbali yanayojitokeza katika sehemu mbalimbali. Tushirikiane na serikali, tushirikiane na wadau kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu zote zinazohusiana na masuala ya mipango miji ili kuepukana na madhara ambayo yanaweza kuendelea kujitokeza. Yangu kwa wananchi, kwanza kabisa nizungumzie kwa upande wa serikali, ni kujitahidi kusimamia sheria na kanuni zilizowekwa. Hilo ni jambo la msingi sana, kwamba kila mtu kwa wajibu wake na kwa maeneo aliko ajitahidi kusimama kwa nafasi yake kusimamia kile ambacho kiko katika utaratibu wa sheria. Na pia wananchi tuache kuishi kwa mazoea, tufuate taratibu za mipango miji zilizowekwa kupitia kwenye halmashauri zetu mpaka katika ngazi ya taifa. Wadau wanaohusiana na masuala ya ardhi pia tuache maisha ya kuwahadaa wananchi. Kama msimamizi au mdau, unapaswa kuona kwamba wewe una wajibu gani wa kumsaidia mtu ambaye hana elimu ya masuala yanayohusiana na ardhi. Una wajibu gani kumsaidia Mtanzania aweze kuishi maisha bora yanayoweza kumletea maendeleo. Unapozungumzia ardhi, unazungumzia maisha ya mwanadamu kwamba ataishi sehemu bora, lakini ukizungumzia maisha ya mwanadamu unazungumzia miundombinu pia. Kutakuwa na barabara ya kumwezesha kufika sehemu sahihi anayotaka kwenda. Utazungumzia masuala ya afya, kwa sababu unapoona kunatokea mafuriko na majanga, haya yote yanaleta madhara katika sehemu nyingi sana. Kunapo sehemu zinazokuwa hazina miundombinu bora, hata magonjwa ya kuambukiza yanatokea kwa mara kwa mara, kwa sababu tayari kuna mifereji mibovu haipitishi maji, kunatokea magonjwa ya kuharisha, mbu wanakuwa wengi, malaria na vitu vingine. Yaani swala moja linazalisha na madhara mengi kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha ambazo zinapaswa kutolewa na sisi wadau kwa wananchi wetu na kwa jamii kwa ujumla.